Dosa, maeneo ya Posta, maeneo ya kujidai, maeneo makuu makuu, watu wametulia. Ndo hapa. Mambo vipi?
Mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Ndio.
Jumatatu tulivu leo, wazungu wanasema ni Blue Monday.
Ndio.
Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, namuona Bipo TV, Sanga TV, Sony TV na M15 TV.
M15.
M15 Mwasi.
M15. Mwasi. Kawasi.
Niambie,
Bwana ndugu yangu, yametokea mengi sana. Tumepiga story kuhusu mechi ya Lion Sport, lakini moja kitu ambacho wanalalamika kuhusu namba 6, Balla Conte ana ule uwezo ambaye wangetegemea kuona kama Khalid Aucho. Ndio maana Khalid Aucho kavutwa Singida Black Star, na Singida Black Star ni kama si unajua ile kauli unaosema shangazi na nani sio.
watu hawakunielewa, watu walinipinga, lakini leo nakwenda kutafsiria kauli moja Waswahili wanaosema fikiri kabla ya kutenda.
Ndio.
Niliwahi kuzungumza muda mrefu nikasema kama kuna namna yoyote inahitajika kufanyika, kama kuna usajili wowote unahitajika kufanyika, kama mrisi yoyote anahitajika kufanyika kwa Khalid Aucho, mimi nilitoa wazo ni kwa Deborah Fernandez Mavambo. Nikamwomba rais wangu wa klabu kama itampendeza amchukue Deborah. Wakati huo Deborah yuko wapi? Yuko Simba. Lakini kama akimkosa Deborah akamlete mtu zaidi ya Deborah. Nyinyi wanahabari ni mashuhuda katika hili. Tumeletewa Balla Conte, na ni balaa kweli.
Balla Conte.
Ni mchezaji mzuri, lakini lazima mimi nikiri, kwenye mechi ya juzi hajatupa performance nzuri.
Kwenye mechi ya juzi
Hajatupa performance bora.
tazidi kumchukia kama alivyokuja mara ya kwanza.
Wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema.
Kwa unasemaje hapo?
Naheshimu kiwango chake. Lakini kwa performance ya juzi nikiri hapa mbele ya nyinyi, lazima tumpe muda.
Lazima
Tumpe muda. Sitaki kusema moja kwa moja, lakini tuamini na tunapaswa kukijua alichokifanya nani Khalid Aucho msimu uliomalizika miaka 4, amefanya kitu kikubwa sana.
Tumeweka backup Singida huko.
Alihitaji mtu kama Deborah Fernandez, ama alihitaji mtu wa kumzidi Deborah Fernandez.
Ambao ndo Balla Conte anasema.
Bado hajafiti. Ligi bado mbichi mno.
Haijaanza.
Haijaanza, si ndio? Ndio bado mbichi.
Tunaelekea kwenye ngao ya jamii.
Hapo ndo kutakutokea manani sasa.
Shida. Watu watajua kama unasema ukweli au unaongea uongo.
Watu watanielewa. Watu watanielewa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nilimweka Khalid Aucho kwenye binadamu ambaye si wa kawaida. Kwa age yake, kwa performance yake, si ndio? Lakini pia kwa msaada wake ndani ya timu. Hakikuwa kiwango cha kawaida. Kilikuwa kinahitajika mtu mwenye maarifa ziada kwenye mpira wa miguu. Tumeletewa N'Golo Kante, nani?
Balla Conte.
Balla Conte, si ndio?
Balla Conte. Ana balaa ile katikati pale.
Tusubiri muda ufike.
Subiri.
Muda ufike. Lakini kwangu mimi bado sijaona 50% za Balla Conte kwenye ile mechi ya juzi.
Ndio. 50%.
Sijaziona.
Okay. Lakini kule mbele shwari.
Football kila siku nakwambia Bipo. Football ni tofauti na michezo mingine. Kuna michezo unaweza ukajifungia ndani kwako, ukaja nje ukawaeleza watu nimefanya performance nzuri, watu wote tukakubali. Unaweza ukajifungia ndani kwako kwenye hiyo michezo mingine, ukaja ukawaambia watu nimepiga goli 5, kumbe hata moja huja.
Michezo mingine.
This is football. 50% kutoka kwa Conte bado haijapatikana.
Kwa kuwa ndo mechi yake ya kwanza, tutaenda kumwangalia kwenye mechi yake ya pili.
Ambayo ndo ngao tana mnyama.
Mechi kubwa sana hiyo. Mechi ngumu sana hiyo. Na hiyo mechi sisi kama Yanga tunahitajika tufanye kazi ya ziada kuhakikisha tunakwenda kumfunga Simba msimu huu. Kazi ya ziada.
Anakumfunga?
Simba.
Kwa nini unasema hivyo?
Simba ameimarika sana.
Simba ameimarika Haujawaona?
Simba amesajili.
Simba amesajili.
Ukitajua Simba unacheka mwenyewe. Eh? Kweli mcheza kwao utunzwa.
Tunaona ndugu yangu unavyofurahi hata.
Ah, wewe naona nimetaja Simba hapo, meno yote umetoa nje.
Wewe umesema Simba imesajili.
Ndio. Vilabu vingi vimesajili. Lakini huwezi ukamuondoa Simba, ukamuondoa Azam na Yanga kwamba hawajafanya usajili.
Lakini unafanya usajili ambao unatisha.
Nimesema Simba kafanya usajili, si ndio? Yanga kafanya usajili pamoja na Azam.
Okay. Lakini usajili ambao unatisha, unavyoona usajili ambao unakutisha.
Yanga wamesajili sana.
Yanga wamesajili sana. Ambao umelifikiria sana.
Tunakwenda kwenye mechi ngumu ndugu zangu. Mechi hiyo itakwenda kutoa tafsiri sahihi ya ligi. Mechi hiyo itakwenda kutoa tafsiri sahihi nani atakuwa bingwa. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Yanga. Ndio maana nawaambia uongozi wa Yanga. Mtani tuna haki ya kumzihaki.
Shida sasa hivi za
Mtani tuna haki ya kumtania na kumfanya tunavyotaka. Lakini safari kajipanga.
Safari?
Kajipanga.
Jipanga kwake jana amecheza mchezo wa kirafiki kufungwa 4-3 dhidi ya NPP.
Kajipanga sana. Yaani kiasi ya kwamba mimi mwenyewe nikikaa kwenye moyo wangu ananifikirisha namna alivyosajili timu yake msimu huu. Amekwenda kumchukua captain wa national team wa Bafana Bafana. Wajua Bafana Bafana.
Bafana Bafana Masandawana wanaingia na mapiano.
Lakini amekwenda kumchukua ule fullback ambaye anaweza akacheza zaidi ya namba 3 uwanjani.
Nabi Kamara.
Ameenda kuchukua mtu mwingine kutoka Mamelodi Sundowns.
Neo Maema. Namba 10.
Kuna mmoja anaitwa sijui Roshnini hivi.
Beki. Wanamuita The Rock.
The Rock. Ligi ngumu msimu ujao.
Ligi ngumu?
Msimu ujao.
Kwa hiyo tafsiri sahihi tutaiona kwenye ngao ya jamii.
Unajua bipo huwa Waswahili wanasema jambo ukilizoea likupi shida. Yanga kazoea kumfunga Simba. Yanga ondoke kwenye huu msemo. Mechi ya ngao ya jamii ni mechi ya kwenda kufanya tathmini sahihi ya kwenye signing ambazo Yanga na Simba wamekwenda kuzifanya. Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Licha ya ubora wa Yanga waliokuwa nao kuanzia last season na msimu tena na usajili ambao umeimarika kiasi fulani, lakini bado mimi kama mdau wa mpira siwezi nikamkatia tamaa Simba Sports Club.
Huwezi kumkatia tamaa
Simba kwenye mechi ya ngao.
kwamba sasa hivi zamu yake. Si ulisema 4-4?
Nazungumzia mchezo wa ngao.
Okay.
Na ndio mchezo ambao uko mbele yetu. Sisi kama wana Yanga tunauhitaji sana huo mchezo.
Nyinyi kama wana Yanga.
Tunauhitaji kwa kiasi kikubwa huo mchezo.
Okay. Na uhitaji.